Umejenga taswira gani kwenye mchezo wa marudiano?
Kwanza niwakumbushe, katika mpira, katika ngazi hii hakuna timu iko tayari kufungwa ugenini. Narudia tena, hakuna timu iko tayari kufungwa ugenini. Simba imefanya maajabu ya kutoka sare. Power Dynamos sio timu ya kuibeza, ni timu kubwa. Tumefanya kile ambacho watu hawakiwezi. Kwa hiyo inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Simba wameweza kurejesha magoli yote. Nini tunakitarajia nyumbani? Simba wana mambo makubwa mawili. Wanaweza wakatoa draw ya kutofungana number 1, wakafunga goli moja tu, wakalinda goli lao na wakasonga mbele. Na ndio matarajio yangu kabisa.
Clatous Chota Chama ameweza kufanyia vyema kabisa uwanja wa nyumbani Levy Mwanawasa.
Ndio. Kwanza niwaambie Watanzania na mashabiki wa Simba kwamba Chama ni mzaliwa hapa Ndola, ni mwenyeji wa hapa. Amefanya kila ambacho hatukutarajia, kwa sababu nilidhani angekuwa mpole, angesema ngoja wabebe wa Zambia wenzie, lakini amefanya kile ambacho hatukutarajia. Tunasema asante.
Bila shaka vijana wamekufurahisha.
Sina la kusema. Zawadi yangu ni kusema asanteni sana. Wa Zambia wanasema zikomo kwa mbili, maana yake asante sana.
Neno lako kwa Watanzania ambao walijitokeza kwa wingi sana hapa Zambia, ambapo wewe ni balozi wa Tanzania hapa nchini Zambia.
Katika jambo ambalo sikutarajia ni kuona mashabiki wapenzi wa Simba na wasio wapenzi wa Simba wamekuja kuiona timu yao, kwa sababu la msingi, mimi nikiwa balozi hapa Zambia, timu zote ni za kwetu, lakini kwa leo bahati nzuri mimi ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo nawapongeza sana Watanzania kwa kuja hapa Levy Mwanawasa.
Balozi, una taarifa Yanga Sports Club kampiga Al Merrikh kwao 2-0.
Nawapa big up sana kabisa kwa moyo wa dhati. Nawapongeza kwa sababu ushindi wa Yanga si wa Yanga, ushindi wa Yanga ni wa Tanzania, ushindi wa Simba si wa Simba, ni washindi wa Tanzania wote katika mechi zote za kimataifa. Lazima tuwe pamoja na ni lazima tubadilike. Na niombe jambo moja, kumekuwa na tabia Simba inapocheza au Yanga inapocheza na wapinzani wao kutoka nje, upande mwingine wanashabikia wageni. Naomba nitamke, hayo ni mambo ya kishamba, yamepitwa na wakati. Timu yoyote inakuja nyumbani, wote lazima tushikamane, tuishangilie timu yetu, whether ni Simba au ni Yanga.
Asante sana.
Nashukuru, karibuni Zikomo kwa mbili.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Clatous Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!